Tumezoea Kenyans si ni watu wa saa mwisho kabisa. So tumezoea sisi kama watu wa rugby huwa lazima tuuze tikiti wapi? Kwa gate. Mara hii hatuna. Najua kuna mpangilio ili tuwe na pia watch parties. Si zile za screens kubwa kama zile za CHAN. Lakini tuna partner na vilabu ili kama ukitaka kuona mchezo waweza kwenda huko RFUEA pengine watch huko Orchid. Sijasema wataifanya, lakini nasema tumeungana na mavilabu tofauti tofauti nchi nzima ili tuweze watu waweze kuona. Cha pili, broadcast rights huwa iko na World Rugby. Inamaanisha wao ndio wanachagua ni nani wataonyesha. Afrika ni tu inaitwaje? Inaitwa SuperSport ndio yaweza kuonyesha. Alafu na sasa Rugby Pass. Na hizi zote mnaweza kuona kwa TV ama kwa simu zenu. Ili tusilete ile msongamano karibu na stadium. Watu wa nje wasifikirie tuko very tuko disorganized ama si hata tusilete ile anxiety ya insecurity. But kila kitu by Tuesday tutakuwa ama Wednesday tutakuwa tumeziweka kwa social media yetu mahali watu wanaweza kwenda kutazama michezo kama si Nyayo Stadium. Cha muhimu ni kwamba watu wataweza kuona chenye wachezaji wetu wa Kenya wanaweza kufanya kwenye uwanja na pia mashabiki chenye wanaweza kufanya kwenye uwanja na kwamba tunaweza kujaza uwanja. Watu wengi wanataka uwanja yenye imejaa. Kwenye utalii ama sports tourism tunaleta watu wenye wataspend na pesa ibaki hapa Kenya. Kuanzia accommodation, kuna wenye washa book kwenda Nairobi National Park kwa sababu ndio park yenye iko kwenye city peke yake eneo la Afrika nafikiri. Kuna pia tu zile opportunity kama hizi teams sana sana wao kuja, wakikuja hawakuji tu kucheza, wanakuja wana adopt ka shule ama ka children's home. Kweli huwa wanakuja na wako na mipangilio. Kuna wenye wamekuwa wana support ama ndio wanataka kwanza kusupport. Sasa utapata washapanga, pengine wataenda Dagoretti, pengine wanaenda Naivasha hapa karibu, wamekuja na rugby boots, wanaenda wanakuwa na rugby clinic, unajua, alafu hawakuji tu na kwenda, wanakuja na kuna vitu wanaacha, si knowledge peke yake, si hiyo mchezo, but hata kupeana opportunities za watu kwenda kutrain huko, vitu kama hizo. Sana sana ni hiyo kuonyesha dunia la kwamba Kenya tuko tayari. Tuko tayari na tuko na uwezo ya kuhost tournaments kama hizi, si raga tu, lakini michezo tofauti tofauti.
Iko vizuri sana.